Umechelewa tena kutoka kazini leo mume wangu. Muda wa kufuturu umekaribia.
Kazi ni nyingi mke wangu. Unadhani napenda kuchelewa?
Sijamaanisha unapenda kuchelewa. Lakini huu mwezi wa Ramadhani si mwezi wa kazi tu, ni mwezi wa familia pia.
Unamaanisha nini?
Zamani tulikuwa tunasoma Qur'an pamoja kabla hata ya kula futari. Lakini sasa hivi ni simu na uchovu tu.
Labda umeona kitu ambacho mimi sijakiona.
Mume wangu, na jambo nataka nikuulize.
Jambo gani mke wangu? Uliza tu.
Mbona siku hizi umebadilika hivi?
Nimebadilika? Nimebadilika vipi?
Yaani umekuwa mkali haraka hata kwenye jambo dogo.
Unajua nini mke wangu? Shinikizo la maisha. Unajua nafikiria kulipa kodi, bili ya maji. Unajua sio rahisi.
Najua sio rahisi mume wangu. Lakini matatizo yasije karibu ndoa yetu.
Odi.
Karibu.
Asante. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam. Karibu Amina. Asante.
Karibu dada.
Haya, asante sana. Vipi hali zenu?
Salama, kwa ulikotoka.
Nashukuru Mungu. Tuko sawa. Nilikuja kuwapa mkono wa Ramadhani, lakini mbona kama nyuso zenu zimekaza? Nini shida?
Hakuna shida yoyote wifi. Tuko sawa. Ni uchovu tu wa hapa na pale.
Kweli?
Ndio.
Kaka, Ramadhani ni mwezi wa subra. Usimfanye wifi yangu akajiona yuko peke yake.
Simfanye ajione peke yake.
Maneno hayatoshi kaka. Matendo yanajenga ndoa.
Kweli. Mimi niko ndani.
Karibu.
Asante.
Unajua dada anaongea sana.
Anaongea sana kwa sababu anajali.
Unafikiri mimi sijali?
Najua unajali, lakini haunionyeshi.
Mke wangu, naogopa sana.
Unaogopa nini?
Kushindwa kuwa mume bora kila siku. Nahisi sifanyi vya kutosha.
Bora mume anayejali kuliko mwenye kiburi.
Kweli mke wangu, lakini na maumivu makubwa sana kwenye moyo wangu.
Leo umeamka mapema sana mume wangu.
Nataka Ramadhani hii iwe mwanzo mpya.
Mwanzo mpya wa nini?
Wa mimi kuwa mume bora na sisi kuwa familia bora.
Huu ndio mwezi wa Ramadhani.
Alhamdulillah rabbil alamin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhaban dain wa qina adhabal qabr. Alhamdulillah rabbil alamin.
Msaliwe Mtume Muhammad.